Msimu wa upanzi ukitarajiwa kuanza, kaunti ya Kakamega imegawanya mbolea ya bei nafuu na mbegu kwa baadhi ya wakulima wake kwenye maeneo ya kaunti hiyo. Akiwa katika wadi ya Idakho North, sehemu ya Ikolomani, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amewataka wakulima kuchukua fursa hiyo na kujiandaa na kilimo ili kuhakikisha wanapokea mazao yenye rutuba. Kaunti ya Kakamega imepeana pembejeo hizo zenye kima cha shilingi milioni 33 ili kukidhi uhitaji wake kwa vyakula kwenye kaunti hiyo na kuhakikisha kuwa imewasaidia wakulima kupunguza gharama wakati wa upanzi.
Wanaweza simama kwa sababu tunataka mpaka gavana ajue. Ono.
Na sisi baada ya kuchukua uongozi tulisema katika manifesto yangu mambo ya ukulima lazima tuipatie kipaumbele. Ndiposa leo tumekuja hapa kwa shughuli ya kuleta mbolea na mbegu. Mbolea ambayo tumenunua kwa kaunti mzima ni mbolea mifuko 240,000, na leo tumeleta hapa mbolea mifuko 12,000. Na sisi tumeamua kwa kauli moja kama governors, 47 governors, tunaenda kushirikiana na serikali kuu, na hiyo sio jambo ambalo ni jambo geni. Lazima tufanye kazi na serikali kuu because that is provided for in the constitution. Watu wengine wanaona ukifanya kazi na serikali kuu hata sasa wewe umehama kwa chama. That is not the position. Gavana wetu ambaye aliondoka, mliona alijaribu kuleta maendeleo hapa.